Pureness and holiness in front of the Lord.
Yes.
We have placed her that way so that Kenga sisters may not get a hold of her as you plan your mission.
Yes. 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 Ah. So
Yeah.
Hata tuna tufastie huko kwa mlima.
Kwa nini?
Juu tunasema kwa okay. Tunafaa tuwafastie hapa, tuweze kufastia kwa mlima.
Si tunaanzia ile first tulianza hapa, tukishaendelea na hapa tunaenda kwa mlima kwa sababu tunaenda kumalizia kwa mlima.
Tunaenda kumalizia kwa mlima sasa. Lazima tuanzie hapa.
Kwani unataka tufasti tena wiki moja? Unajua hiyo siku niko karibu nikufa na njaa bana. Sasa tufastie huko kwa mlima bana. Hiyo hamnielewi. Nawaambia tukiweza kufastia huku, hiyo ni kama wiki mzima tena tukae wiki mbili.
Lakini Shon, unakumbuka ile siku alitufendia juu ya njaa?
Karibu tukufe bana. Hiyo hamnielewi.
Karibu
Shon, nakumbuka ile siku alitufendia. Wewe ukumbuke hiyo siku?
sinakumbuka.
Sasa nasema twende tukafastie huko.
Sasa tukafuatie, unaona nafikiria tu njaa nini.
Tukafastia huko kwa mlima.
Ndio nakwambia unaona si tumefast siku tatu, ndio? Hiyo ilikuwa Monday, jana Tuesday na ya leo.
Hiyo nielewi.
Leo si tunamaliza leo. So leo tunafungua.
Tumalize tu leo.
Ndio? Leo tutafungua leo. Leo lazima tufungue.
Ah.
Ule mtu pia ako pale anaweza kusaidia pia tusaidie pia sisi tuweze kufungua.
Alafu sasa
Alafu sasa tukifungua leo kesho kutwa, si ndio?
ah.
Saturday tena turudi kwa fasting mpaka Monday.
Hivyo tu.
Unaona? Ndio hii tumalizane na hizi manini. Na leo tu macho iko open. Leo anaangalia, leo hata haja nini.
Walai leo hajafunga macho.
Leo hajafunga na anaangalia tu juu.
Uwi.
Lakini at least unaona jana vinye ile kitu ili spirit ilijaribu kumchukua ikashindwa.
Kuna kitu nataka kuambia Sean kitu kingine. Hii mafuta unaitumia vibaya sana.
Ti vibaya.
Yaani nilikuwa tu akina tu hivi hivi hivi.
Hii mafuta yezangi isha.
Nashangaa hiyo itaisha bana.
Ukafikiria itaisha? Yezi.
Hii haiwezi isha.
Wewe kumbuka hii mafuta ikiwa tukianza na Anton.
Nimekumbuka lakini hii mafuta utafanya iishe.
Kama tangu ya Anton iko tu hapo.
Ijaisha.
Haijaipungua.
Bado iko tu sawa.
Iko tu hivyo hivyo.
Hiyo yezi isha.
Hii haiwezi isha.
Lakini wacha kumwaga tu mingi.
Hiyo yezi.
Hata kumwaga mingi.
Hii hata saa hii niseme ni mwage, hata ni mwage tena. Haiwezi hata ona nafaa hata na sijaifungua. Hata bado tumtakase nayo bado. Hata tunini.
Ona vile unamwaga mingi. Sean.
Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Inaenda tu kidogo.
Ona.
Haiwezi. Hebu kwanza kuja hata wewe basi nikuwekee.
Mwekea sikia inakaa aje.
In Jesus name.
Amen.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Leta mkono.
Hata mimi nipate.
Yes. Yes, wewe mambo yako acha tu nijipate.
Unaona?
Unajua tu mama yake
Amen.
Unaona?
zinakuanga.
Huu mambo yake tunajua.
Unaona? Unaona sasa unaona?
Leta mkono. Nini zitakase?
Ngoja nipake kidogo. Ngoja nipake kidogo.
Zitakase.
Jesus name. Amen.
Ngoja nipake kidogo.
Sasa nyinyi wanawake nafaa hivyo na unainini hivyo kila mahali. Yes. Sasa vile tuko hapa, mimi kwanza leo huyu msichana mimi hata nafurahi. Yaani mtozo yake, shati yake ya white, kitambaa ya white. Yaani mnamvalishanga anakuwa tu msafi.
Ah.
Tunamwoshanga.
Lakini sasa mtu tu ni maji anakunywa na kauji na uone mtu akuli na Nafikiri hizo vitu zina kwa tumbo bana.
Lakini pia na hiyo kukula inafanya na mwili yake inakuwa ndogo ndogo.
Unaona kwa sababu hii tozo sasa hivi tutoshei vizuri wewe.
Na ilikuwa bagi, sasa imekuwa kadogo. Ona hata imshiki.
Unaona?
Lakini tutamtoa huko. Hao watu wenye wanajaribu kumchukua hawataweza.
Hao watu hawatakuwa na
Ni kweli.
Hawataweza.
uwezo hapa.
Kwanza tu saa hii juu leo unaona at least Leo anaangalia hata kama ongei.
At least leo anaona.
Ni kuangalia tu juu. Na leo unaona ile monitoring spirit leo haijakuja. Jana ile vita tuliweka hapa na maombi haingeweza.
Tulimfukuza.
Tulifukuza kabisa. Kwanza hata kabla tuende sana, tuambie Mungu ni asante kwa kutulinda leo, kwa kutulindia hata huyu dada yetu. Huyu sasa najua ni kaa tu ni dada yetu sasa. Sababu tuko na yeye daily. Na sasa yeye alitumwa kwetu tumsaidie. Lakini sasa hii kitu mimi inanishangaza, hizi ma ancestral names. Yaani hata yani hao watu akili yao kuumiza tu watu, kuumiza tu watu, kuumiza watu kila wakati. Wewe uzae mtoto umpatie hiyo jina, alafu ule wacha kuiona hata kama zimetoka maombi.
Aya.
Hata wachanga kunini. Mimi nashangaa wewe Mungu anakutumia. Kwanza jana uliona mtu amesema I love you.
Ambia huyo mtu thank.
Mwambie hata asante.
Thank you. I get it. Hadi mimi I love you too.
Amesikia, amesikia.
Anaitwa Joyce. Mwambie Joyce I love you too.
Joyce, I love you too.
Sasa Sasa una blush. Huyu anakuanga nao sana.
Anasmile, alifurahia.
Huyu anakuanga.
Wewe hujui tu venye alifurahia venye Joyce alimwambia I love you.
Wewe nao unakuanga. Yaani hiyo kitu ilifanya hata akashindwa kulala.
Alikuwa analala tu akifikiria, niliambiwa I love you.
I love you.
Ui.
Hey.
Alisikia poa.
Lakini
Na sasa ingekuwa mwanaume.
Hey, eh.
sasa unaona Mungu ataona hivyo alipea mwanaume tu bwana nipate bwana. Mlisema Mungu ananipea bwana huku. Sasa hadi nikaona tu. Mungu ananipea tu bwana.
Utapata.
Hadi kama ni wewe.
Ah, nilikuwa.
Lakini mimi nashangaanga. Mbona unatakanga tu huyu?
Useme nafaa mnielewe.
Kila wakati tu anasemanga tu wewe.
Unasema nasema Mungu ananipea bwana na inaweza kuwa ni wewe bado.
Lakini ukasema
So Mungu anaweza kupatia bwana.
Bwana inaweza kuwa ni huko na inaweza kuwa ni hapa.
Lakini mimi najua Mungu atakuletea huko, si hapa.
Shonsi, wewe unakuanga na bibi ama?
Nishatoa wapi?
Ui.
Nyi maisha yangu nyinyi concentrate na mambo ya Mungu. Pia wewe usianze alafu ya spirit yao ikushike.
Ah.
Nimesema huyo ananga bibi. Hao watoto wako na wao si watoto wake.
Oh.
Hao ni watoto wa watoto huyu aje Anthony.
Anthony.
Anton, hiyo ni familia ya Anton.
Mother na Kendi na mama yake ameambia waangalie. Unakumbuka tukiwa huko kwa mlima venye alisema muangalie.
Nakumbuka vizuri.
Hao si familia yake. Mtu unaweza ona mkiwa pamoja ufikirie hao watoto ni wako. Lakini hao watoto si wake. Sasa nawaambia mimi vile naona akitake care of
Those kids.
Family.
those children, even me, I can have mine and be responsible.
Eh.
Hiyo.
Eh.
You can
Hebu tuombe. Tuombe kwanza.
you can take my responsibility.
Responsibility.
Wachana mambo ya benchi, najua tuko in a serious matter. Lakini hata kama saa zingine
Ah, mnafaa mcheke kidogo, si ndio?
Lakini huwa anatufurahishanga.
Eh. Eh.
Hadi kama ulikuwa umenuna nuna.
utacheka.
Unacheka kwa nini? Why are you laughing too?
Umesema
Unatufurahisha.
Why are you laughing too?
hadi wewe unajua tuko in a serious matter.
Mimi nasema, tunaona vile nasema.
Unaona?
You can venye unaonanga tu ukiangalia watoto venye unaangalianga vizuri, unaangalia venye wanalala, unajua venye wanalala, tukitoka hapa kukuomba, jioni unaenda kuangalia.
Lazima.
Even my kids, when we have me and you the kids, you can be his father of good and you can be the responsibility of the children. It's true.
Beshte.
Aki Mungu akuletee mtu mwenye atakuelewa.
It's true. Sio unanielewa.
Ajue, wacha nikwambie, unajua kitu mzuri na yeye anakuanga nini?
You respect me. Eh. You
Kitu mzuri na yeye ni nini? Yeye anakuanga mjovial, akasirikangi, unaona?
Lakini mi
Na kwa maombi siku hizi ameshikilia hivi. So Mungu pia akuletee mtu mwenye
mtaelewana tu, mtu mwenye atakuwa understand na wewe umunderstand.
you are understanding me. You understanding me. Even me, I understand you. Even if I don't to see your face, I understand you. You see? That's what I'm saying. Unaweza kuwa father figure of my kids. Is it father figure? So, usinijibu.
Figures ni figure, si figures. Figures ni mambo na pesa.
Oh, father. Oh,
Guys, utatumaliza hapa leo.
of my kids.
Haya.
Sasa uliona huyo nani? Anataka juu huyo nani alikwambia uangalie familia yake juu unaona unaangalia vizuri. Kama you not your responsibility hiyo, you can go hawezi kuachia watoto wake au watoto wake.
Angeniwachia watoto wake.
Eh.
But ameona mimi niko responsible.
Bas, hiyo responsible hiyo.
Responsible.
Hiyo.
Hebu sema responsible.
Responsible.
Sema responsible.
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 Si is possible.
Ah, hiyo basi hiyo tu.
Unajua question ni ulimi ndo nzito.
Hiyo tu.
Ni sawa. Wewe fanyeni hivi.
Eh.
Unajua beshi hata kama tumetoka kuomba. Saa zingine Mungu pia hukutumia at least tucheke, tufurahi, tusahau tuko na mashida. Hiyo mimi nafurahia sana. Ndio vya Maria Milango.
Na Maria alicheka, yeye ako tu hivyo hivi.
Yeye ako tu.
Mimi nasema Mungu, ni asante juu mimi naamka, nikiwa na uzima wa mwili, napumua, niko na yani Yaani kuna watu jana tulilala na wao usiku hawakuona leo.
Yes. Yes. Kweli.
Kuna watu tulilala nao usiku sasa wako hospitali.
Kweli.
Kuna watu tulilala nao jana sasa wako kwa fridge. Na wengine leo wanazikwa leo.
Kweli.
Sasa mimi ninasema mnaambia Mungu asante juu amenifikisha
Kweli.
Kwa kufikisha siku ya leo
hapa. Na naona hiyo siku ya leo, kuona siku ya leo si kawaida.
Kweli.
si rahisi, lazima tu tushukuru Mungu.
Tunashukuru tu Mungu. Sasa tunaona kama huyu leo yeye hajisikii, ako tu hivi, yeye hajui kama ako ya yuko juu ama ako here.
Kwa.
Hajui.
Ajui kama is the heaven and hell is hell. You see? Sasa yeye hajui kama ako in me heaven, yeye anajua tu yeye hajui kwenye yako saa hii.
No, yeah.
Sasa mimi nasema Mungu ni asante juu siko hapo, niko hapa na tena naelewa vile kunaenda na naona Mungu mawingu iko sawa, kila kitu iko sawa, yani kimwe cha Mungu ni vizuri, yani Mungu yake kila kitu ni vizuri hadi naonaga sasa nasema nini?
Hajui, yeye ako tu hapo hapo. Unataka kusema?
Hadi hii greens. I see greens, I say God thank you. Yes.
You see the plants,
Bas, oh bas. I see the plant, I see the animals of God.
the sky.
I see the humans. Okay. Yes, I see everything.
You tell God thank you.
I see.
You see everything.
Yes. I say thank you.
So hiyo ni kitu ya maana.
You know this, hii ni kitu ya maana sana ukiamuka ukiwa na uhai, unapumua,
Hiyo ndio kitu ya maana sana.
Lazima wapige magoti waambie Mungu asante kwa
ndio Mungu asante. Juu si kawaida.
Sababu si wengi wameona siku ya leo.
kufikisha siku ya leo.
Na kama sahi kuna wengine tulilala nao jana usiku.
Ukweli. Sasa hadi kuna wenye kosi hajiwezi kuongea.
Kuongea ako kwa ICU. Kuna mwingine tulilala naye jana, sahi ako kwa fridge. Kuna mwingine tulilala naye jana
Lakini sisi tukiamka vizuri.
Saa hii anazikwa.
na mwingine ashakuwa wazimu. Na mimi niko hapa tu, niko sawa, niko minimum.
Lakini sisi tumeamuka
Tena tunaona tumepatana tu tukiwa wazima na tuko wote.
wote
Mimi niko
Mbona
na
mimi siko
tusishukuru Mungu?
tuko na afya njema juu kitu.
Kuna mwingine anaamka akiwa wazimu, mimi niko minimum na sisi wote tuko minimum. Tuko sawa.
Tunashukuru Mungu, tunaambia tu Mungu asante.
Yeah.
Unajua kitu mzuri mimi nafurahianga na nyinyi ni nini? Number one, wanasemanga ukienda kwa nini ya Mungu ujitakase, ujiachilie, na ya maana sana yenye mimi na utubu, na ingine ile ingine ya maana kabisa ni usafi.
Utubu. Utubu sana sana ni utubu.
Na kila siku nikipatana na nyinyi, hakuna siku ati oh, sijui ati huyu sijui ile venye alikuwa. Hata ile siku tulienda mlimani, mliweka usafi ndani.
Mbele.
Unajua huwezi kwenda shindwe.
Unajua hata mbele ya Mungu.
Yay!
Shida katika jina la Yesu. Imerudi tena.
Kwanza. Tena. Shindwe.
Wametusikia tena leo.
Shindwe.
Kai.
Zinajaribu kufanya mambo yao hapo, lakini hazitaweza na hawataweza.
Hamtakuwa na amani.
Nasema kwa Mungu sawa, nimalize.
Huyo kwa mlima.
Tukiwa kwa mlima, I remember what I was saying. Tukiwa kwa mlima tulikuwa tunaoga juu Mungu anapenda mtu msafi, lakini useme hivyo.
Cleanness.
Hata kama wewe ni msafi, unaweza kuwa uko msafi juu lakini ndani hujakuwa msafi.
Ndani ya roho yako.
Ndani ya roho, ndani
Kwanza osha. Juu sasa hivi unaweza sema wazimu asikuje kwa church yetu, sijui wazimu ni mchafu. Huyo mtu anaweza kuwa ndani yake ni msafi.
kabisa,
Nyinyi mmeoga mko mmeng'ara, lakini
Lakini uko
ndani yako mchafu
ndani yenu
mchafu ndani ya roho.
kabisa.
kabisa. Sasa nasema hivi, hadi kama tulioga, tulianza safi na maombi, tukatubu dhambi zetu, usafi ndani juu
Lazima uanze usafi kutoka ndani ndo nje. Ndo itokee nje.
Si ndio maana nilikuwa nasema asubuhi mlikuwa mnaamka, mnaomba, mnajitakasa, mnaenda huko kwa ile place, msijui hata mlijuaje hapo maji inamwagika, mnaenda hapo, mnajiosha, mnarudi mkikuwa wasafi.
kwa mto.
Hata Mungu akiangalia anaona kweli hao wanadada wanapendeza. Unaona? Wameamua kufanya kazi yangu. Ndio maana Mungu alisema amezidi kuwapatia anointing na baada anazidi kuwaweka mbele. Yaani nyinyi mko kibao ya mbele kwa ufalme wake. Ndio maana tuko hapa na hiyo yote pia tunaambia tu Mungu ni shukrani. Hata si wale pia wale wanatutazama pale wako wasisahau usafi, kujitakasa. Unajua kuna wengine, kuna ile ingine last mliniulizanga kabla tu tuingie kwa maombi. Hapo hapo mwingine akaniuliza, sasa zile mimi ni mwanamke, nataka wewe ujibu hii. Sawa, kama mimi ni mwanamke, sasa ile siku yangu ya mwezi nitaweza enda kwa maombi?
Sasa mimi nijibu swali juu hadi nikiwa mdogo mimi nimelelewa na nini,
Yes, endelea.
ukiwa kwa hiyo nini ya nini unaweza omba, kumbe huwezi kosa kuomba.
Yes. Amen.
Kitu hufai kufanya ni kwenda kwa madhabahu.
Madhabahu.
Kwa madhabahu hufai kwenda kwa madhabahu.
Ukiwa hivyo.
Kama unaenda church hufai kwenda kwa madhabahu, lakini ingine omba.
Yes. Na tunasema?
Unaweza omba, lakini Hiyo unasema mambo ya madhabahu ilikuwa mambo ya ile kitambo, kulikuwa mambo mengi sana ile wakati wa Mau Mau.
Mm. Mm.
Ndio nyinyi mjui wa Mau Mau.
Yeah.
Sisi tuko Mount Kenya na tunajua mambo ya Mau Mau.
Mm.
Sasa sasa unaweza omba maombi, sasa hii maombi ni maombi.
Mm.
Na Mungu anataka mtu msafi roho, si huko kwingine.
Mm. Mm. Kweli.
Huko kwingine achana nako. Mungu angalii huko.
Mm.
Mungu anaangalia roho yako kama umeosha roho.
Kweli.
Hapo iko sawa.
Sasa umewajibu. Kwa sababu mimi najua mimi wakiniuliza kama mwanaini, mimi niliwajibu. Ananiambia akifika ile wakati wake wa mwezi anaogopa kuomba. Anaona atakwenda mbele ya Mungu atakuwa mchafu. Nikamwambia Mungu haangalii hiyo, ni roho yako.
Borake tu unaoga, kuoga kwa msafi, umeoga kwa msafi.
Mm. Kumsafi. Mm. Mm.
Hiyo ingine Mungu angalii huko kwingine.
Juu yeye ndiye aliumba na yeye ndiye anajua.
Si ndio aliumba?
Sasa kabla hatujaenda sana, lakini hata kama tumeenda sana, kwanza tuambie Mungu ni asante kwa kutulinda kutoka jana mpaka wakati huu. Tuingieni kwa maombi, kila mtu saa aombe. Mungu wewe ndio unaweza kila jambo. Tunakupa sifa na shukrani. Mungu, leo tumeona uwezo wako, tumeona hata huyu Maria amefungua macho.
Tunakuamsha siku ya leo, tunasema asante Baba. Tumeona siku ya leo, kuna wengi sana walilala na hawakuona siku ya leo, lakini tumeona siku ya Mungu.
Tukikuwa hapa sisi wote tumeona ufalme wako. Kweli Mungu Baba, tuko hapa Maria, umetulinda sisi wote.
Huruma na baraka zako Mungu.
Mungu umelinda Naomi, Mungu umelinda Tabitha wenye tuko nao hapa hawa na dada.
Mungu endelea kulinda huyu msichana Mungu. Mkumbuke tu Mungu. Mkumbuke Mungu.
Mungu hata pale Faith huko kule nyumbani, Mungu Baba, mlinde.
Mkumbuke Mungu. Aje mtoto wake arudi. Hakuna tunashinda kusikiza Mungu in the mighty name of Jesus.
Hizo vita tunashinda tukipigana nazo huko kwao nyumbani. Mungu, hiyo vita ya hao wachawi watawezana.
Najua Mungu unasema wako Mungu. Endelea kukumbuka Mungu.
Mungu, venye umempatia nguvu ile pande, zidi kumuongezea hiyo nguvu, zidi kuvunja hizo maroho zinajaribu kupigana huko kwa familia yao.
In the mighty name of Jesus. Hakuna kama wewe Mungu. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Endelea kutukumbuka. In the mighty name of Jesus. Endelea kutukumbuka Mungu.
Mungu, wewe ndio ulituma Faith kule kwao nyumbani aende apigane na zile maroho, hao wachawi, hao waganga, hao watu wanafanya mambo ya ushirikina kule pale.
In the mighty name of Jesus. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Tunazikatakata tunazikatakata in the mighty name of Jesus. Hakuna Mungu kama wewe Mungu.
Mungu, Mungu, please God guide her where she is right now.
Tunarudisha kwa in the name of Jesus. Tunajua Mungu zako Mungu.
God protect her.
Endelea kutukumbuka Mungu.
God give her your mighty.
Endelea kutulinda Mungu.
God, may your soldiers land there, and anything that is going to do anything in that land, God, we are breaking it in the mighty name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus. Hakuna Mungu kama Mungu. Mungu, hakuna Mungu kama wewe Baba. Endelea kutukumbuka Baba in the mighty name of Jesus.
God, kwa sababu wewe ndio unaweza everything in the mighty name of Jesus Christ.
Hakuna Mungu kama wewe Mungu.
There is no one else like you.
Mungu Baba,
God, even this Maria who we are having here right now, oh Lord, may you be with her.
Tunasema uko mzima.
God, those names that people gave their children, all of those names walipatia watoto wao, oh, mapeo yao walipewa.
Hakuna Mungu kama wewe Baba. Umetutoa mbali Mungu, hata tumefika ni utukufu wako Mungu. Hakuna Mungu kama wewe Mungu.
Mungu ulituambia hizo majina zinaleta zinakuja na mashetani zake.
Endelea kutukumbuka in the mighty name of Jesus. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Endelea kutukumbuka in the mighty name of hata tunafika.
Mungu, wakati huu tunazikemea hizo majina. Mungu umetupatia kazi ya kuziondoa.
Tunawarudisha kuzimu in the mighty name of Jesus.
Hiyo jina ibaki ni jina ya huyo mwenye umempatia Mungu Baba.
Tunawarudisha kuzimu in the mighty name of Jesus.
Hizo majina tunataka kuzivunja vunja, tunavunja hizo majina.
Hakuna Mungu kama wewe Baba. Endelea kutukumbuka Mungu. Hakuna anayekufananisha naye.
Vunja hizo majina, tunavunja hiyo majina.
Hakuna anayekulinganisha Mungu. Kumbuka Mungu.
Mungu Baba, leo tunataka unene nasi.
Mungu Mungu, tuendelee dhambi Mungu, tuendelee dhambi Mungu, shikilia in the mighty name of Jesus.
Mungu Baba, leo tunataka tuone utukufu wako. Mungu Baba, leo nena nasi. Mungu, tumejifunza, tumeelewa, tumejua neno lako.
Yako kuja mbele zako Baba, kuabudiwa endelea kutukumbuka Baba, tupe nguvu Mungu, tupe nguvu Mungu, tushinde vita, tushinda hii vita Mungu, ushindi ni wako in the mighty name of Jesus.
Leo umetuongoza, tumefunga mpaka wakati huu Mungu. Leo Mungu tumejitakasa, tumeoga kimwili na tumeoga kiroho. Mungu Baba, leo nena nasi, nena nasi, nena nasi Mungu Baba, leo nena nasi.
Ushindi ni wako Mungu in the mighty name of Jesus. Endelea kutulinda.
La Yesu Mungu Baba.
John,
Yes.
John,
Yes.
John.
Ndio.
Leo nimekuja hapa mimi mwenyewe, nimeshuka hapa.
Ndio. Ndio.
Nilikwambia mimi mwenyewe ndakuwa nakuja na waongoza nyinyi wote hapa.
Ndio.
Nilikwambia ndakuwa na kuongoza.
Ndio.
Sasa unaona huu msichana hapa, huu msichana mshikilie sana, msimwachilie.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Kweli.
Hata ile siku yenye alikuja, nilimsukuma akuje na nyinyi ndio aombe.
Ndio. Ndio. Eh.
Niliwasaidia hiyo siku.
Mhm.
Sasa nakuambia huyu ndo third generation wa familia yake.
Yes. Ndio. Mhm.
Sasa msaidie ancestors wake wasijaribu kumchukua, kwa sababu
Mhm. Eh, hata mchukua.
Hawatamchukua.
wameshachukua mtoto wake, the fourth generation.
Ndio. Ndio.
Muendelee kuomba asichukuliwe, muendelee kuomba, kusisitiza, muendelee kukuwa na ujasiri.
Yes. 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 Ndio.
Nawaambia kwa leo,
Ndio. Mm. Umesema tuendelee kuwa na ujasiri.
ndio.
Na tuendelee na kuomba.
Tuendelee na kuomba.
Ndio alimsukuma hapa.
Yaani Anthony
Kumbe yeye alimleta.
Na nikajiuliza, kwa amejua niko hapa.
alikuja aje? Hmm?
Kumbe ni Anthony alimsukuma akuje
Kumbe Anthony ndiye alimsukuma hapa.
Akapata machukua tunaomba.
penye tuko.
Alifanya hivyo.
Eh.
Yaani yeye ndiye alimleta.
Na Sean, unaona huyu msichana hapa ako na nyota ingine yenye sio kawaida.
Yes. Ndio. Ndio.
Nyota yake iko juu sana.
Ndio.
Sasa kile nawaambia, au Kenga Sisters wanataka kumchukua, chukua nyota yao, nyota yake wanataka kuichukua ili wajifaidi nayo, hawataichukua.
Ndio. Mm. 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 Ndio. Mm. Hawataichukua.
Hawatachukua.
Hawataichukua katika jina la Yesu.
Hawatachukua la Yesu.
Umesikia?
In the mighty name of Jesus.
Hawataichukua in the mighty name of Jesus.
Umesikia kitu?
Yes.
Nimesikia.
Umesikia unasema huyu ako na nyota mzuri sana ya maombi.
Mm. Mm.
Lakini hao Kenga Sisters wanataka wachukue hiyo nyota,
Sasa kuchukua nyota.
Mm.
lakini hawatakuwa na uwezo hiyo.
Hawatakuwa na uwezo
Hiyo uwezo
Sasa wanataka kutafuta
katika jina la Yesu.
la Yesu.
nyota yake.
Katika jina la Yesu.
Hawataichukua. In the mighty name of Jesus.
Hawataichukua in the mighty name of Jesus.
Hiyo
Hawataichukua.
In the
uaminifu wenu ndio napenda sasa, muendelee
ndio.
Amen.
kutia hivyo.
Mm.
Amen.
Ndiyo.
Of Jesus.
Jesus.
They hawatachukua.
Thank you Jesus.
Thank you.
Hawatakuwa na uwezo.
Oh, hallelujah.
John,
Amen.
Yes.
hiyo ujasiri wenu, utakatifu na uaminifu wenu wenye mnaendelea kuonyesha hapa, muendelee zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Asante.
Msaidie huyu msichana vilivyo mlisaidia mimi na familia yangu, msaidie pia yeye, kwa sababu hafai kuchukuliwa hiyo nyota yake.
Mm. Ndio. Tutamsaidia. Ndio.
Yeye ni mtu hiyo nyota yake inaweza msaidia sana awe mmoja na Mungu.
Ndio.
Sasa muendelee kukua na yeye.
Ndio. Amen. Amen. Tuendelee kukua na, yaani hiyo nyota yake tusimwachilie.
Situmwachilie.
Isiende.
Unaona vile ulikuwa unasema huwezi muacha.
Mm.
Kumbe unaona hadi Anton anasema
Anthony amesema.
Sema.
Mm.
Na vilivyo nimekuja hapa,
tusimuache.
Ndio.
nimekuja na mwenzangu Deborah. Deborah, nenda nao.
Sean,
Yes.
I'm here.
Yes.
I have seen the way you are taking this war, and I am here with Anthony.
Yes.
He has come to help me, to guide you.
Yes. Yes.
For your faith and your prayers, the Lord is with you.
Yes. Amen. Amesema wako hapa na Anthony because ana fear and the God's prayer. That's why we are here. Ako na sisi kutuguide. Na wamekuja watatuguide na
Anton,
Yes, Deborah.
3 days have passed.
Yes.
You are added 14 days.
Yes.
Do you remember what the Lord had told you to give as a sacrifice?
Yeah.
Yes.
The 4 goats.
Yes.
Sean, what is your budget?
Yes.
cheche yako ni gani?
Sasa ameniuliza swali. Sasa siko peke yangu, sasa nyinyi mnafaa kunisaidia na budget.
Ameitana Deborah, ameitana nini? Ameitana Tabitha, ameitana Naomi.
Amesema
Wacha kujibu. My
mjibu.
budget was like 100.
Is what?
Sean, I will guide you to a place where you will get the goats for 85K soldiers.
Yes. Yes. Yes.
I will guide you there to get them.
Yes. Yes.
Prepare yourself.
Yes. Anasema mimi na budget ya 100, yeye ametubajetia 95.
Hey.
Imepungua. Na yeye ndiye atatuguide.
Nikuulize swali.
Na amesema goat na nasikia sauti ya goat ikilia.
Kwanza ngoja nikuulize. Unataka kusema budget? Mbona sisi unapanga?
Sikia shh. Ama usikii goat?
Ah ah.
Sikia.
Goat ndio hiyo.
Yeah!
Me.
Uski.
Amesema atatuguide, tukipata hiyo 85 tutaenda na tutaget hizo goat na our journey itacontinue.
Mimi nakuuliza tu swali. Kwani hutaki kunijibu swali yangu?
Ngoja kwanza tusikie Naomi. Yes, Naomi.
Unijibu?
Ati Naomi, wewe ngoja na tunaita Deborah Naomi.
Unafanya ana confuse.
Sawa, okay.
Yes, Deborah.
Sean, Kenga sisters are growing strong by the day.
Yes. Yes.
You're supposed to hurry.
Yes.
Tell your people to stand with you, for their sacrifice must be completed.
Yes. Yes.
Kenga sisters are within other families.
Yes.
Children are being taken over from the generational names they have been given.
Yes. Yes.
They are growing stronger.
Yes.
Do not let them overpower you.
Yes.
I am here to guide you.
Yes.
Yes.
Umesikia? Ako hapa kutulinda na kutuguide.
Na tuharakishe.
Kenga na tuharakishe. Na Kenga Sisters pia hao wamejipa.
Wamejipanga.
Unapata? So tuharakishe without sacrifice because wanaenda kuattack even the other family.
Lakini kuna swali.
Si mimi, uliza Deborah. Mimi si mimi, uliza Deborah.
Si ile.
Ah, uliza Deborah.
You see Deborah is talking English. I don't know English. What is wrong with you?
Sasa basi niulize nimuulize. But ana understand kila kitu. Uliza kwa Kiswahili.
Muulize kwa Kiswahili then
Ah,
Atajibu.
atajibu na English.
huyu nataka kuuliza swali.
Utachapwa?
Budget? What is the budget?
Utachapwa? Ndiye amesema budget ni 85.
The meaning of budget na nataka kujua.
Oh, the meaning of budget.
Meaning of
Niseme ni mpangilio yenye tumepanga hapa.
Oh, nilikuwa nafikiria budget ni pesa niko nayo.
Eh.
Ndio anauliza ile mpangilio yetu yenye tunafaa kukuwa nayo, ndio amesema ni 85.
Mm. Eh.
Na hiyo 85
Oh, kwa hivyo budget si pesa zenye uko nazo kwa mfuko.
Ah ah.
si pesa niko nayo. Ndio the soldiers.
Oh, nilikuwa nasema ng'ombe, hata nilikuwa nasema ng'ombe, nilikuwa nafikiria huko na pesa.
Oh, ndio hiyo sasa amekusikia.
Mm.
Hmm? Yes, Deborah.
Sean, you remember you only have 11 days now left.
Yes. Yes.
Talk to your people.
Yes.
Tell them to stand by the sacrifice, for their children have been taken over by Kenga Sisters.
Yes.
I am here with Anthony to help me with the mission.
Yes.
Yes.
He promised to help with the mission, and he is here with us.
Yes. Yes.
From today, he will take us through the journey together.
Yes. Yes.
For we shall emerge stronger in prayer and faith in the Lord.
Yes. Yes. Yes, Deborah.
Sean, after you get the 85K soldiers, I will guide you to a place where you will get the things you need for the sacrifice.
Yes. Yes. Yes.
I will be accompanied by Anthony.
Yes.
Kenga Sisters have plotted something.
Yes. Yes.
They have plotted to go get us the sacrifice from another place.
Yes.
When we buy the sacrifice from them, the sacrifice will not be completed.
Yeah. Hey, hey.
That is why I'm the one who will guide you, together with Anthony.
Uh-huh. Hey. Anthony.
Hey.
Ndiyo, vilivyo hapo Deborah amesema, hivyo ndo kutafanyika.
Ndio. Mm.
Itakuwa na yeye, mlivyofika 85K soldier, tutaenda na nyinyi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tawasaidia mfike mahali pa kupata hizo vitu.
Ndio. Ndio.
Ndiyo.
Nimesikia.
Sasa mbu washa
Kenga Sisters wameplot watutumie mtu tununue, ati sisi tuende tununue kutoka kwa.
eh.
Yaani walikuwa washapanga.
Unaona ndio wanasikia.
Si ndio maana wanatuma zile spirit zao hapo, monitoring
Eh.
Eh.
spirit.
Wamesema wanatupeleka tununue mahali wanatupeleka juu tukienda kununua mahali
Sisi wenyewe tutabai kwa Kenga Sisters.
Mm. Mm.
Unapata?
na tukibai
Because watatutumia mtu, lakini
Eh.
sacrifice itakuwa
itakuwa hakuna kitu itafanywa.
Mm.
Na wale watu wote wenye watoto wao wamepatia watoto wao hizo majina watazidi kufu. Sasa ile kitu ya Kenga Sisters sasa itaamka kabisa kwa
kufungwa.
Mm.
hao watoto.
Kwa kweli. Eh. Tusifanye ujinga sana. Tungoje, tungoje.
Tungojee tu watu tu wasimame na sisi, tu watoto sacrifice tuweze kuenda, because we want to hiyo 85K ndio sisi tu.
Eh. Eh. Tuenda eh. Sasa watupeleke we. Tuende.
Sasa hapa.
Sean, tell your people to stand with you.
Yes. Yes.
Have faith in the Lord.
Yes.
Continue praying and start fasting, for the journey has to start.
Yes. Yes. Hmm?
Na Sean, usisahau bado zawadi yako iko.
Yes. Ndio.
Lakini kwa sasa tutaendelea na hii kazi yako.
Ndio. Mm. Ndio.
Nao watu wote wenye wanataka utafsiri wako wa ndoto uwasaidie, juu uko na hiyo kipawa, uendelee kuwasaidia.
Ndio. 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 Nimesikia.
Mm.
Mimi hata sina la kusema.
Eh.
Anthony amesema baraka yetu iko. Baraka yenye mimi aliniambia itanishukishia, atashukisha iko. Lakini kwanza tusaidie nani?
Dada.
Tusaidie nani?
Huyu dada.
Mpaka ya uishi. Zawadi yangu itashuka. Mimi hata sina la kusema. Hey, glory to God.
Sean, for the sake of the generational names that are in the families of every one of you,
Yes. Yes. Yes.
you will have to stand with a sacrifice of 5050 to break the curse.
Yes. Yes. Yes.
All of you, you know yourselves.
Yes.
5050.
Sasa hii ni 5050. Utufikishe. Kwani na wengine, kwani Mungu anawaneneanga aje mapema?
Hadi mimi nashangaa. Kwani hao wanakuanga aje?
Yaani wachani. Ai. Kuna wenye Mungu anawatumia. Mimi nakwambia kuna wenye Mungu, unajua kuna wenye Mungu anatumia already hao walishasimama.
Mm. Mm.
Unapata? Au sijui Mungu aliwanenea kwa sababu inaweza sema aje saa hii na yeye alishafikiria hivyo mbele. No? Mimi hata sina mingi la kusema. So watu wamesikia, ndio hiyo kasi tolewe hizo the generation names wasimame na 5050.
Mm. Mm.
Unapata?
Mm.
Ndio hao watoto wao ama yeye mwenye alipatiwa hiyo jina iweze kumtoa. Sasa hiyo jina ibaki yake peke yake.
Mtoto.
Ikuwe sasa tivinye sasa kama wewe venye jina yako ni Naomi.
No.
Hiyo Naomi inabaki tu ni Naomi, wewe ndio Naomi. Sasa wachana na Naomi.
Oh.
Naomi najua ni alikuwa kwa Biblia. Hiyo yako hiyo ingine huko mashamba.
Hiyo ya ushago.
Hiyo yenye ulisema uliitwa sijui ya shosho.
Shosho. Kukaa sijui nini hizo.
Hiyo sasa ikue wewe ndio umeianza upya, wale wayuko.
Okay. Oh.
Unaona?
Eh.
Na wewe venye ulipatiwa hiyo ni huko Ujaluoni, sijui ulipatiwa ya sijui ulisema ni anti mwenye alienda na maji. Sasa wewe utaenda aje na maji?
Eh.
Hiyo sasa ibaki ni jina yako.
Shindwe. Yako yako.
Yako yako yako.
Najua ni mwombaji hiyo generation takuja yako itakuwa mzuri.
Unapata? Sasa za zile generation nyingine inakuja, sasa wakikuita wewe hiyo jina yako yenye uliitwa huyo anti, sasa inabaki ni wewe, watakuwa wanaomba.
Watakuwa wakiomba. Wajua ni mwombaji.
Sasa ile itawafuata.
Unaona?
Unaona?
Eh.
Hiyo ndio kitu. Glory to God.
Glory to be God.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. Yaani umesikia?
Hiyo 55050 ni nini?
Nimesikia.
Ndio sacrifice yenye watu wasimame nayo.
Child of God, receive.
Yes.
Aya.
Deborah.
Yes.
Where is Maria in blue and gold?
We have placed her in a blue garment to
Yes.
Why?
indicate the royal life, to indicate pureness and holiness in front of the Lord.
Yes. Yes.
We have placed her that way so that Kenga sisters may not get a hold of her as you plan your mission.
Yes. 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 Ah. So ametakaswa.
Oh. Okay.
So Kenga Sisters wasiwezi kumuona.
Ukweli. Si ni vizuri hata.
So what is the meaning of the blue exactly?
The blue is to signify holiness and pureness in front of the Lord.
Yeah.
As you can remember, in the book of Numbers, it was quoted that the Lord told the Israelites to wear blue stripes
Yes. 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 Yes.
Yes.
to signify the holiness.
Oh!
Oh.
Okay.
Oh, hallelujah.
Yeah.
Venye Mungu aliambia Waisraeli wavae blue ya kuonesha utakatifu wao. Sasa huyu amevalishwa ndio Kenga Sister wasimuone, waone, yani wasiweze muujua sababu ameshatakaswa.
Wasimjue.
Sasa atatuna kazi ngumu sana.
Sasa sasa hii tukitoka naye hapa ametakaswa, Kenga Sister sasa watatuona.
Ata.
Hii.
Sean, keep her in that blue garment until when you go to the sacrifice.
Yes. Yes. Yes.
Keep her in that garment until you go to the mountain.
Yes. Yes. Hii. Yes.
Unaona hiyo nguo amevaa la samawati, asilitoe hata kiasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo nguo ni ya takatifu sana, inaziba hao Kenga Sisters kujaribu kitu yoyote mbaya
Yes. Ndio.
kwake.
Ndio.
Asilitoe hadi afike iko mlimani, na msisahau mlimani ni Mlima Kenya.
Ndio. Yes. Ehe.
Mount Kenya.
Mount.
Na mnapoenda huko msisimamishwe na mtu barabarani, muende, muende, msisimamishwe na mtu.
Ndio. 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 Kweli.
Unaweza pata kwamba ni Kenga Sister anajaribu kuwazuia msifike huko.
Kweli.
Sean, do not forget you are going to use a personal car that is unknown for the journey.
Yes. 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 Yes.
Do not forget that.
Yes.
Prepare yourself.
Yes. Hey.
The Lord has spoken.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hey. Umesikia?
Nao watu msisahau kuweka hiyo sacrifice ya 5050.
Ndio. Ndio.
Hivyo ndio nimekuambia.
Umesikia?
Ah, watu.
Tutalidiwa. Ngoja kwanza, Deborah amesema nini?
Ah. Tusiwe na gari ya nini?
Ngine twende na personal. Ndio gari sisi binafsi.
Gari yetu tu binafsi.
Eh.
Unaona?
Eh.
Ndio itatuongoza watakuwa na sisi.
Tatuongoze tuwe safari eh.
Anthony akasema hii nguo hii msichana asitole.
Asitolewe.
Asitolewe.
Unaona? Ni takatifu. Ndio
Mtakatifu.
Mtakatifu.
inaziba bado wale.
Wale.
Au Makenga Sister wasiweze kumjua.
Na amesema watu wasisahau kwa sababu ya majina yale. Kila mmoja asimame na 5050.
5050.
Hey.
Lakini hii nguo sijaribu kutoa.
Kutolewa.
Ata.
Hmm? Hey, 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 hey. Hmm? Yes. Hmm?
Hivyo hivyo ndio tumeambiwa tukatumwa hapa, ndio tukuambie, na hivyo ndio nimeletea hapa.
Ndio. Yes. Hey. Hey, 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 hey.
That is the message of the Lord.
Yes.
Yes.
The Lord be with you.
Yes.
Amen.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you. Thank you, Jesus.
Amen.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Mungu.
Asante.
Yaani sasa Maria. Sasa Ikenga Sister siwezi muona. Yaani amepatiwa.
Hata sisi tukiongea.
Saa hii hawana uwezo yoyote kwako.
Hawana.
Hawana hata wafanye aje. Hakuna kitu wataweza.
Na hiyo nguo ni smart.
Ni poa.
Alafu ona iko na hadi gold huku.
Walai saa hii hata wafanye nini?
Huyu mtu ni baridi.
Tumewazibia le saa hii.
Imekuwa kabaridi. Kenga Sisters watakuona.
Eh.
Hawatakuona. Hata wafanye nini? Ninakwambia. Nyinyi mnacheka.
Hata
Ai.
Mimi na Kenga Sisters hapa waoni.
Umefurahia
Wewe unasema sasa ni kubeba yeye moja kwa moja.
Nini?
moja kwa moja.
Ze? Akina
Na wamesema watu, unajua hata kama si hivyo, watu wasisahau sacrifice. Kwa sababu pia hao wamefu na kuita hizo maji.
bado wamefungwa.
Mbona sasa watu mnaita watu? Mimi siwezi venye tu ulisema jana.
Ah ah.
No. Ukipata mtoto hakuna.
Sitaki maneno.
Hizo jina uliitwa sijui za shosho yako, sijui na shosho yako alikuwa sijui anauza chang'aa X. Utapata pia unaanza kuuza chang'aa huku unashindwa mbona mambo yako haiendi.
Eh, eh.
Wewe sijui je, jina yako nayo ni fani ati uliitwa jina ya aunti yako alienda na maji. Sasa alienda kutafuta.
Hakukuwa na manyota mzuri sasa hata ndo. Hey, kai.
Useme hivyo uko na mzuri wewe.
Wewe sasa nyota. Sasa ndio hizo jina na wale wengine wameitwa wasimame.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. Maria sasa mimi nakuambia kama unanisikia huko ndani, Kenga Sisters hawatakuona.
Hawatafika hata mali huko.
Kama wako hapo hawataweza.
Hataweza. No.
Hata
Umevalishwa nguo smart, ningetamani uweze kuiona. Lakini utafunguliwa, tunaenda nawe mlimani Mount Kenya. Huko pale Kenga Sisters wanafanya sacrifice yao. Walidhani wataweza, walikuwa wamepanga plan.
Plan yao yote imefail.
Ati watutumie sisi watu wengine tununue hizo mbuzi kwao ndio ziwarudie.
Vitu zote zenye waliplan,
Hawatuoni.
Hawataona.
hizo plan zao tumepiga teke.
No, no, no.
Wanatuma hapa ma spirit zingine zisikize. Sahii hawataona.
Eh, weza. Eh.
Hawataona.
Tutafunika.
Mimi ninakuambia pale.
Hataona.